Rais William Ruto azindua nyumba 1080 za bei nafuu katika eneo la Mukuru.
Leo familia 1080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru.
Wanaharakati nchini Kenya wataka Boniface Mwangi kuachiliwa baada yake kukamatwa nchini Tanzania.
Citizens, Kenyans, have gone to Tanzania to observe something that is legal. They were not there illegally. They declared what they were there for. There were many. So even singling out one raises suspicion. Why him? Why have they investigated everybody else that was there?
Na wakulima wawasilisha kesi ya kupinga sheria ya kudhibiti mbegu za kiasili.
The seed regulations of 2016 discriminate against us what we call smallholder farmers or small-scale farmers, whereby these particular provisions of the law make it illegal for smallholder farmers to share seeds.
Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuandamane kuanzia sasa hadi tamati. Mimi naitwa Victor Kayanda. Katika dawati kuu yuko Priscilla Mwangi ambaye anafanikisha matangazo haya katika lugha ya alama. Tuanzie mahakamani, na mahakama ya kupambana na ufisadi imemwachilia gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kwa dhamana ya shilingi 500,000 au bondi ya shilingi milioni 1. Mahakama pia imemtaka gavana Natembeya kutozuru afisini mwake kwa siku 60 na kutoingilia uchunguzi utakaofanywa na tume ya EACC. Mwanahabari wetu Mary Kyalo anatufungulia taarifa zetu usiku huu.
Kufuatia kukamatwa kwake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya na maafisa wa tume ya EACC kwa madai ya ufujaji wa fedha za kaunti na matumizi mabaya ya ofisi, leo hii amefikishwa mbele ya mahakama ya Milimani huku akikana madai yote anayotuhumiwa nayo. Natembeya akiachiliwa kwa dhamana ya shilingi 500,000 na kesi hii inatarajiwa kusikizwa tena tarehe 3 mwezi Juni mwaka 2025.
The nature of the question commends itself for determination by the trial court. Question C, whether the constitutional rights of the first accused were violated. Concerning this question,
Aidha, kabla ya kuachiliwa, gavana Natembeya ametakiwa kutozuru afisini mwake siku 60 kuanzia leo.
this court too refrains from determining it now on account of the fact that it was raised informally from the bar in a manner stripping it of the manner of pleading such questions as enunciated in the Locus Classicus and Arita Karimi case, a principle which has since received adoration and affirmation by the Supreme Court of Kenya in a litany of cases.
Mawakili wa gavana Natembeya wakiongozwa na wakili John Khaminwa wakimtaka jaji kumwachilia Natembeya bila bondi yeyote, kwani madai yanayotuhumiwa nayo si ya kweli.
Let him get his free bond or cash bail, let him leave.
You are even here, one can even burst into laughter. The first count. The governor is supposed to have corruptly received the sum of shillings 1 million. Can see that this is dishonest.
Wakili hawa wakidokeza kuwa asasi za kiusalama na upelelezi nchini zina utumizi mbaya wa afisi, jambo ambalo litapelekea Wakenya kutoamini asasi hizi.
They have now taken over the criminal law of the country. They are abusing it. The rule of law, which we thought was improving, is now in ICU. That unless we arrest the situation, nobody will have confidence in the country.
The country could easily be classified.
Kwa upande wao, tume hii ya EACC imekana madai kuwa tume hii ya EACC ilimkamata gavana kwa madai ya uchochezi na kuwa tuhuma zote zinazomhusisha Natembeya ni za kweli.
The influence of the first accused is admitted by his counsel on his behalf, and that it is not far-fetched. There is a compelling reason you must deny bail. And standard of proof is on a balance of probabilities.
Mary Kyalo, Undugu TV.
Naye Rais William Ruto leo hii amepeana rasmi nyumba za bei nafuu 1080 katika eneo la Mukuru, kaunti ya Nairobi. Rais akisema kuwa hakuna mwananchi yeyote anapaswa kuishi katika makazi duni na kuahidi kuwa serikali itaendelea na ujenzi huo maeneo mengine nchini. Aidha, amesema kuwa wakati huu ni wakati wa kuwafanyia wananchi kazi, akidokeza wakati wa siasa utafika mwaka wa 2027. Fred Wambua na taarifa hiyo.
Katika utawala wake tangia kuchukua usukani mwaka 2022, Rais William Ruto ameonekana kwa kiasi kikubwa kupigia upata ujenzi wa nyumba za bei nafuu. Leo hii Rais Ruto akipeana rasmi nyumba 1080 kwa wananchi katika eneo la Mukuru, kaunti ya Nairobi. Rais akiweka wazi kuwa hakuna mwananchi yeyote chini ya katiba ya Kenya anayepaswa kuishi katika makazi duni.
Leo familia 1080 kutoka mahali pa chini pale Mukuru, mahali hakuna choo, hakuna maji, nyumba inavuja mvua, hakuna mahali pa kujisafisha, hakuna amani, hakuna barabara. Leo wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru.
Rais Ruto akisema kuwa sio tu katika eneo la Mukuru ambalo ujenzi wa nyumba za bei nafuu unaendelea, bali katika maeneo mbalimbali nchini. Hapa akisema katika makazi hayo wananchi wengi watafaidika na ajira na pia biashara.
Tuko na mahali 200 different sites in Kenya kama hii inaendelea hapa, kutoka Turkana mpaka Kwale, kutoka Lamu mpaka Kisumu. Kuna project kama hizi zinaendelea ya kuhakikisha ya kwamba Wakenya wanapata makao. Mimi nawaulizeni Wakenya ndugu zangu, let us have faith. Tuwe na imani kwa nchi yetu. Let us believe in our country. Let us believe in our capacity to change the destiny of our nation. Let us believe in ourselves that it is doable, that we can transform our nation, that we can change slums into estates.
Aidha, ameonekana kuwakashifu wapinzani wake wa kisiasa akisema kuwa ataendelea kuwafanyia wananchi kazi wakati wa siasa utawadia mwaka 2027 na wananchi kutoa uamuzi.
Kuna wale wanasema wanataka kazi bila break na kuna wale wanasema wanataka siasa mfululizo. Nyinyi mnaamini kazi bila break ama siasa mfululizo? Mnasema ni kazi bila break? Ni kazi bila break? Mnasema ni kazi bila break? Hebu nione wale wanasema kazi bila break. Kuna wakati utakuja wa siasa na majira ya siasa itakuja. Ni kweli ama si kweli? Mafundi wenye wanajua nani anajua kufanya kazi, nani hajui, nani wa mdomo, nani wa kazi, ni nyinyi wananchi, na nyinyi ndio mtaamua vile mambo itakavyokwenda. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Mnasema tuendelee na kazi, siasa baadaye.
Rais Ruto ameshabikia serikali jumuishi na kukemea kabisa viongozi wanaoendelea kueneza ukabila nchini.
We don't share a vision with the tribalists. We don't share a vision with the haters. We don't share a vision with people who believe in the disunity of our nation. We share in a vision with a vision. We share the vision with the people who believe in the unity of Kenya, who believe in a broad-based arrangement, a broad-based government that brings Kenyans together. Makofi kwake Rais.
Fredrick Wambua, Undugu TV.
Naam, shukran sana Fred Wambua. Na sasa mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine ambayo imekuwa ikigonga vichwa vya habari nchini na nchi jirani ya Tanzania. Na wanaharakati kutoka nchini wanaendelea kushinikiza kuachiliwa kwa mwanaharakati mashuhuri Boniface Mwangi kutoka hapa nchini. Boniface anaendelea kuzuiliwa nchini Tanzania baada yake kukamatwa wiki hii, wanaharakati hao wakitaka uwiano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupewa kipaumbele.
Citizens, Kenyans, have gone to Tanzania to observe something that is legal. They were not there illegally. They declared what they were there for. They were many. So even singling out one raises suspicion. Why him? Why have they investigated everybody else that was there? What did they say? Did their stories check out? Did everybody that go into Tanzania yesterday to observe say that they were there to observe? And why were they allowed? And why was Boniface not allowed?
And when you see leaders acting accordingly, then that means that they have something to fear. They cannot repress people anymore. What happened in Kenya last year is resounding not only throughout East Africa, but the rest of the continent. And there is only so much repression that you can do before people have enough. East Africa community. The meaning of community.
We are East Africans. We are Africans. We have the right to visit Tanzania anytime. And Tanzania are also free to visit Kenya like they are doing now. They are living here and doing business here in Kenya. We, the wananchi of East Africa, have got no problem with each other. It is the presidents of especially these three countries who have got a problem with the wananchi of Jumuiya la Afrika Mashariki.
Naam, sasa tugeukie masuala ya bajeti ambapo mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu bajeti Samuel Atandi amewahakikishia Wakenya kuwa serikali imeweka mikakati madhubuti ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima ili kupunguza deni la kitaifa. Akizungumza na wanahabari katika majengo ya bunge, Atandi ameweka wazi kuwa mwaka huu wa kifedha nakisi ya bajeti imepungua kutoka kwa asilimia 8 hadi asilimia 4.5 pekee.
There is no project that you will attribute to equalization that you can say has added value.
Wakenya kote nchini wanapoendelea kuwasilisha maoni yao kuhusu makadirio ya bajeti ya mwaka wa 2025-2026, mwenyekiti wa kamati ya bunge la kitaifa kuhusu bajeti Samuel Atandi ameeleza kuwa mojawapo ya hatua ambazo kamati yake imechukua mwaka huu ni kupunguza kiwango cha mikopo ya kitaifa ili taifa liweze kujitegemea.
In 2020, 2021 financial year, 2022-23 financial year, we were handling a budget deficit of up to 8%. But since this new regime came into force, this deficit has been coming down substantially. And in this financial year, we are talking about a budget deficit of fiscal deficit of 4.5%.
Kulingana na mwenyekiti huyo, bajeti iliyowasilishwa kwao ni ya takriban shilingi trilioni 4.2 ambapo serikali kuu itatumia shilingi trilioni 2.5, serikali za kaunti zipate shilingi bilioni 405, huku shilingi trilioni 1 zikitumika kulipa riba ya mikopo.
We are going to spend about 1 trillion in interest payment for public debt. 1 trillion. 1 trillion. This is a substantial amount of money. It has never been spent before. Now, look at the amount of resources that we are going to, that would have been used to address the challenges we have in the education sector, in the health sector. Had Uhuru Kenyatta not mismanaged this economy, we would not be talking about 1 trillion being payment to interest payment.
Mbunge huyo wa Alego Usonga ametofautiana na mtangulizi wake Ndindi Nyoro aliyedai hazina ya ukarabati wa barabara nchini ni mbinu ya viongozi wachache kujinufaisha kifedha.
I take issue with him for recently proclaiming himself that this securitization of RMLF is also a scandal and is going to confer and increase the borrowing portions that this country economy is not able to manage. I have looked at the performance of the resources that have been achieved from securitization of RMLF. And to date, as you're aware, because you are Kenyans, you know that contractors, most of them have gone back to the sites that they had abandoned over 1 year ago.
Haya yanajiri wakati ambapo magavana wameafikiana kuondoa kesi kuhusu shilingi bilioni 10.5 za hazina hiyo ya uboreshaji wa barabara nchini.
If we had sorted out these challenges and where we can find this money.
Atandi ameweka wazi kuwa bajeti itafadhiliwa na mapato ya kawaida yatakayokusanywa kutoka kwa Wakenya, ila kwa kiwango kidogo serikali itakopa fedha ili kufadhili bajeti hiyo. Namna sasa, mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ambayo inafungamana na masuala ya bajeti, nachukua pumziko fupi japo na kusihi usiondoke, kwa kuwa bado yapo mengi ambayo tutakuwa tunakuletea baada ya muda usiokuwa mrefu.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo SACCO yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ameitimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na fotokopi ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa 5 ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya SACCO, mjoin SACCO na muingie katika biashara.
Asante kwa kusalia nasi mtazamaji, na sasa tusonge mbele. Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga amewatetea viongozi wa ODM walioingia serikalini, haswa waziri wa fedha John Mbadi, na kuwataka Wakenya kuwa na subra, akiongeza kuwa bajeti ambayo anatarajiwa kuwasilisha bungeni itawafaidi Wakenya haswa kutokana na mageuzi atakayoleta katika matozo ya ushuru wa nyumba za bei nafuu.
ODM donated experts to government. But you know, it was just July last year. We are now in May. They have not done any budget. The first budget is going to be done this year. Mr. Mbadi is Minister for Finance. His budget will be read in Parliament this year, next month in June. So judge him, give him time. It's not like instant coffee that you brew and drink at the same time. It takes time. So give them time and you will see a difference. Let Mr. Mbadi come out with his budget and you see. You see, for example, that this housing loan, this housing levy people are paying, is going to be converted into an investment so that if you don't get a house, you can be entitled to a refund in the future.
The only issues raised on the budget has specifically has been on a case, the examination, the money for exams that have not been captured in the budget. But that's just a drop in the ocean of a 4.3 trillion shillings budget. So I urge all Kenyans, the same way you scrutinize the finance bill and the revenue side of raising money to finance that budget, let us be robust as such to look at the budget estimates and point out areas that can lead of wastages and areas that we can cut costs.
KeRRA, Kenya Rural Roads has roads in Nairobi. Many roads in Nairobi do not belong to the county government of Nairobi. People are making noise to the governor, but the governor cannot do anything because they don't even have funds to do those roads. I will say that this road should come under the county government and funding should be given to the county government to do those roads.
Nayo mashirika tofauti ya kuwatetea wakulima yamejitokeza na kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga mswada wa kudhibiti mbegu nchini na uliopiga marufuku matumizi ya mbegu asili humu nchini. Wakizungumza katika mahakama ya Machakos, maafisa hao walibaini kuwa sheria hii inamkandamiza mkulima wa kawaida, hivyo sababu kuu ya kutaka sera hizo kufanyiwa marekebisho.
Baada ya kuwepo kwa sheria mpya kudhibiti mbegu za kiasili nchini,
N4 C to G.
sasa mashirika mbalimbali ya kuwatetea wakulima yamejitokeza na kuwasilisha kesi mahakamani ya kupinga mswada huu, wakisema wengi wakulima nchini hutumia mbegu asili katika kilimo chao.
It is surprising that the state want to treat farmers differently when it comes to the rights, in a way that inspectors can be allowed to go to the farmers' field, farmers' houses, take seeds, take whatever they want because they feel like it. Therefore, to us, it's very important that this case is concluded and farmers are able to save their seeds, and we can save our local varieties from extinction.
Maafisa wakibaini kuwa sheria za kudhibiti mbegu na aina ya mimea inayopandwa na wakulima zinamkandamiza mkulima wa kawaida, hivyo sababu kuu ya kutaka sera hizo kufanyiwa marekebisho.
The seed regulations of 2016 discriminate against what we call smallholder farmers or small-scale farmers, whereby these particular provisions of the law make it illegal for smallholder farmers to share seeds, to save their seeds for the next harvest. So these provisions of the Seed and Plant Varieties Act, we believe, discriminate against small-scale farmers, and as such, we needed these provisions to be declared unconstitutional.
Wamesema sheria hii ilipendekezwa na baadhi ya wawekezaji wanaotaka kuuza mbegu zao kwa wakulima na kubaini kuwa pesa zinazohitajika kwa mkulima kusajilisha mbegu zake ni nyingi, hivyo zaweza kuwafanya wakulima kukata tamaa ya kuendeleza kilimo.
Exchanged their indigenous seeds, and a law that seeks to amend or introduce amounts of money for the farmers to pay, and failure of which you'll be taken to jail or arrested, then can cause shivers down our farmers' spines.
What is happening now is tricks of seed merchants and all that, people who want to take up control of our seeds.
Even our government is still lamenting we have no seeds in Kenya. So why can't they empower small-scale farmers to be able to multiply those indigenous seeds and release to the farming community?
Wakulima hao wakiwa na matumaini ya kupata haki na kuendelea na upanzi wa mbegu hizi asili.
We have given very conclusive evidence that our seeds rights are being violated by what has been drawn.
Maoni yangu kama mkulima, kwa niaba ya wakulima, hii kesi tutashinda. Tuna hakika tutashinda kwa sababu sisi wakulima ndio wenye mbegu na tuna haki ya kutetea mbegu zetu.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tuelekee ukanda wa pwani na hususan kaunti ya Mombasa, ambapo baadhi ya wafanyikazi wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini KPA wamepongeza hatua ya serikali ya kuondoa hitaji la kuwatoza ushuru kutoka kwa pesa wanazopokea baada ya kustaafu. Wycliffe Baraza ambaye ni mfanyikazi wa KPA anasema atanufaika na pensheni isiyo na ushuru kwa kuwa anakaribia kustaafu.
I wish to take this opportunity to thank President William Ruto for taking a bold step to declare pension and gratuity tax exempt. We are touched And moved by this year's speech on tax exemption for pensioners during the International Labour Day celebration. During this year's 60th Labor Day celebration held at Uhuru Gardens in Nairobi, the head of state said workers in both public and private sectors will now enjoy tax exemption on pension and gratuity payments. We sincerely congratulate President Ruto and his entire Kenya Kwanza administration for taking such a bold move. The head of state's announcement is testimony to the country that he cares about those who have retired. The truth is that we will all attain retirement age and will be faced with the reality of taxation.
Kutoka kaunti ya Mombasa sasa tufululize hadi kaunti ya Nyamira ambapo chama cha wauguzi katika kaunti hiyo kimetangaza kusitisha mgomo wao baada ya serikali ya kaunti hiyo kutia saini mkataba wa makubaliano utakaoshughulikia masuala walioibua wakati wa mgomo. Makubaliano yaliyofanywa ni pamoja na nyongeza ya mishahara, mazingira bora ya kazi na kupandishwa vyeo. James Mwangi anaangazia taarifa hiyo.
Ni afueni kwa wakazi wa kaunti ya Nyamira baada ya chama cha wauguzi katika kaunti hiyo kusitisha mgomo uliodumu kwa takriban wiki moja.
Tarehe 13 mwezi huu saa 6 asubuhi, wauguzi wetu ambao wanafanya kazi katika kaunti hii tuliwadirect waende mgomo, na wote wakaenda mgomo, wakaacha hospitali, wakaacha wagonjwa bila matibabu. Tangia siku hiyo tumekaa na hawa wakubwa wa Nyamira, our executive, tuka develop kitu inaitwa return to work formula.
Kulingana na katibu wa chama hicho Bernard Kilosi, kusitishwa kwa mgomo huo kunajia baada ya serikali ya kaunti hiyo kuahidi kutimiza matakwa yao ambayo ni pamoja na kupandishwa vyeo, nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kazi.
Leo hii tumeafikiana maelewano. Maelewano ambayo tumeafikiana ni kwamba hii county government ya Nyamira itapea nurses ambao walibaki wale 83 wakabaki 15, watawapatia promotion wiki hii. Tena jambo ambalo tumeelewana ni kwamba nurses wale ambao wako competitive cadres watapatiwa promotion.
La muhimu ni kwamba walikuwa wanataka tuweze kupandisha cheo wafanyikazi ambao wanahudumu katika idara yetu, na kuna wale ambao tushapandisha vyeo kwa sababu kuna kitengo fulani tulikuwa na 83 na tushapandisha cheo 68. Kuna 15 ambao walibaki kwa sababu hawakuwa na ile license.
Katika kaunti ya Garissa, wahudumu wa afya ya umma wamelalamikia idadi chache ya wahudumu katika sekta hiyo, wakitoa wito kwa serikali kuajiri wahudumu zaidi ili kukabiliana na magonjwa yanayosambaa kwa haraka.
At the workload of these PHOs has increased, and no wonder you can be able to see the communicable diseases returning and re-emerging again and again. We know what belongs to public health. We know the programs that belongs to public health. We know the scope of public health. These people you are seeing here, they have a practicing license. They are regulated by the Public Health Officers and Technicians Council. IPC, that is Infection Prevention and Control, it is a reserve of public health. Primary health care is a reserve of public health. When you talk about IPC, we mean control. When you talk about infection control, we are not saying about infection treatment.
Haya yanajia wakati ambao wahudumu wa afya kwa wote UHC wameandamana jijini Nairobi, japo walikuwa wanatawanywa na maafisa wa polisi wakitumia vitoa machozi. James Mwangi, makala ya Undugu Afya.
Na juhudi za kukabiliana na dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Isiolo zimepata nguvu mpya kufuatia uzinduzi wa mradi unaofadhiliwa na serikali ya Uswizi kwa ushirikiano na shirika la Plan International. Mradi huo unalenga kupambana na dhuluma za kijinsia Kwa kushirikisha mashirika 10 ya wanawake na vijana wa Isiolo ambayo yanajulikana kwa kazi yao ya utetezi katika ngazi ya kijamii. Sebastian Maria na taarifa hiyo.
Vita dhidi ya dhulma za kijinsia vikiendelea, kaunti ya Isiolo hatimaye imepata nguvu mpya ya kukabiliana na dhulma kutoka kwa serikali ya Uswizi.
Use this platform today not only to launch the project but ignite a movement where every survivor is heard, where every girl is safe, and where every action of violence is met with accountability.
Martin Dure, mkuu wa ushirikiano wa kimataifa Uswizi, amesema kuwa lengo la mradi huo ni kuwapa waathiriwa jukwaa la kuzungumza.
Huu mradi tunataka uwe wanawake wakuwe ndio wa kwanza kuangalia ni nini ambalo laweza fanywa huko mashinani, ndio tumalizane na hili janga la GB.
That's why we support gender-based violence through a community approach. Of course, Kenya is in a good position when it comes to legislation. There is a lot of laws and frameworks already in place, but it is important to translate them on the ground and to have action taking place.
Kwingineko, mwenyekiti wa bodi ya kukabiliana na ukeketaji nchini Lina JB Kilimo amewataka wakazi wa kaunti ya Bungoma kushirikiana na serikali katika vita dhidi ya ukeketaji na dhulma za kijinsia.
Commercial alcohol within our communities, watu wanapika kweli na wanauza, lakini pia tunasikia wenye wanapenda kukua served, kupatiwa hiyo pombe. Wanaume wanafurahia kama wasichana wadogo ndio wanaserve hiyo pombe hapo pale. Wanatengeneza hiyo commercial alcohol, wanatafuta wasichana kuuzia ndio wapate wateja wengi. And in the process our girls end up being defiled.
Haya yanajia wakati ambao wasimamizi wa mashirika ya kupambana na ukeketaji na dhulma za kijinsia yametaka serikali kuanzisha mahakama ya kuangazia kesi za mauaji ya wanawake na kutenga mahali pa kuwahifadhi waathiriwa katika jamii.
Kitu ya kwanza, kuna wale victims wenye hawapati haki, inarudi hakuna mtu hajapata haki. Kitu ya pili, hatuna safe space. Safe space yenye iko unapata kwamba iko Ndengelwa na hiyo inaoniwa na specific an individual person, so hakuna venye tunaweza kupeleka pale mtu mwenye anahitaji kuwekwa pale kama bado tunaangalia mahali pa kumweka kwingine.
Sebastian Maria, Undugu TV.
Naam, na taarifa hiyo yake Maria Sebastian kutoka kaunti ya Isiolo ndiyo inatukamilishia taarifa zetu za Undugu Matukio kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kwa njia moja au nyingine kufanikisha taarifa hizi, nasema shukran sana mtazamaji kwa kutazama taarifa zetu. Mimi nimekuwa wako Victor Kayanda, na katika lugha ya alama tumekuwa naye Priscilla Mwangi. Kwaheri kwa sasa.